Mnamo asubuhi moja Septemba 16 mwaka 1994, walimu na wafanyakazi wa shule ya Arieli walishikwa na mshangao baada ya baadhi ya wanafunzi kuanzia umri wa miaka 7 mpaka 12 kudai kuna ndege ya ajabu ilitua katika viwanja vya shule hiyo. Muda huo walimu walikuwa kwenye kikao, hivyo wanafunzi walikuwa nje bila uangalizi wowote wakati tukio hilo linatokea. Siku mbili kabla ya tukio hilo, huko mjini Harare, kilomita 20 kutoka mji wa Ruwa, kuliripotiwa kuonekana vitu vinavyopaa angani visivyoeleweka. Watoto hao walidai kwamba mwanzo waliona vitu tofauti vitatu vinazunguka angani, baada ya muda vinapotea na kutokezea tena eneo lingine. Halafu vyombo hivyo vikaanza kusogelea kuelekea chini, mwishowe vikatua katika vichaka pembezoni mwa viwanja vya shule hiyo. Wanafunzi hao wakadai waliona kiumbe mfupi misili ya mwanadamu mwenye urefu kama mita 1 kusimama juu ya chombo hicho. Ghafla yule kiumbe alianza kuwasogelea wale wanafunzi taratibu. Kimuonekano alikuwa na shingo kama ya mtu mzee sana, macho makubwa meusi na nywele ndefu nyeusi. Ghafla wanafunzi wale walianza kupiga mayowe, wakikimbia huku na huko kuomba msaada, wakijua labda ni mashetani waliokuwa wakihadisiwa na mababu zao katika baadhi ya hadithi. Kelele zile zilimshitua kiumbe yule alipoona wanafunzi wale, na ghafla alipotea na kutokezea tena pembeni ya kile chombo ambacho kiliondoka ghafla na kupotelea angani. Cynthia Hindi, mchunguzi wa matukio ya UFO barani Afrika, aliwasili shuleni hapo kesho yake asubuhi, ambapo alikutana na mkuu wa shule hiyo. Wanafunzi zaidi ya 65 waliapa na kuripoti vitu vinavyofanana kuhusu tukio hilo. Waliambiwa chore picha za kile walichokiona jana yake. Zilichorwa picha tofauti 35 zilizokuwa na muonekano wa aina moja. Mmoja wa watoto hao alisema viumbe hao walikuwa wakitoa ishara kuonesha kwamba binadamu tunaharibu dunia yetu kwa uchafuzi wa mazingira, hivyo tuache kabla hatujakuwa na madhara makubwa. Michoro ile ililingana na mamia ya matukio ya watu waliokiri kuona viumbe vya ajabu duniani. Viumbe hao ni aliens. Usikose mwendelezo wa simulizi hii kutoka hapa Heri Kunani.